Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Hivyo.
Bwana, mimi bado niko katika eneo hili la Mlimani City hapa Dar es Salaam. Wapo watu ambao nao wamefika katika eneo hili tuweze kuzungumza nao. Ng'ambo kule kidogo watu ni wengi sana. Wanazungumziaje tukio hili ambalo linaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam?
Mzee wangu kama kawakasana hivi unyama kudadadeki afa na kadi ya VIP kabisa.
Hii haijaandikwa hivyo bro.
Ya mahaba ndindindi sa V V V V E I P.
Haijaandikwa hivyo. Unajua sio sisi, huu ni mfumo na system ya Platinum. Ukiwa ndani ya system ya Diamond, maana yake lazima tu utakuwa mtu fulani tofauti na mtu yoyote. Na ndio maana kuna watu wanaongea ongea sana lakini hawaja bahati ya kukutana na Simba. Sasa sisi hapa ni system, mfumo wa Platinum. Kwa hiyo hata upoaji wangu, ongea yangu, maisha yangu tofauti na mtu yoyote.
Bwana Isa Azam leo bwana, mimi nakupa tena hongera kwa mara nyingine, umetupia kinoma noma.
Wala sana. Tunashukuru sana na nadhani umeona ameingia tajiri hapa, Simba ambaye anahesabu fedha kwa kibunda, ahesabu fedha kwa mate. Kisha sahau sasa.
Bwana Simba leo katuonesha ukubwa. Kafika hapa vurugu kama tunavyoona watu wanamshangilia wengi.
Kuna watu wamejichanganya kidogo kuingia na Simba, wamejichanganya. Kuna huyu msemaji wa Yanga amejichanganya. Wewe unaingia na Simba kaka?
Yanga nani huyo?
Si Haji. Amejichanganya, amejichanganya bro. Kajichanganya. Boo. Bro, unaingia na Simba.
Nilikuwa nataka attention.
Simba ana discalade ambayo discalade hiyo Cristiano Ronaldo amepewa na mpenzi wake discalade. Simba kampa mama yake mzazi. Alafu Simba ana Rolls Royce. Alafu nyuma tena discalade nyingine. Alafu kuna V8 mbili wameingia zile mbavu. Blaza huyu. Huyu blaza achana naye kabisa bro. Hii ni kujibrandi utofauti. Ndio maana sasa tena aongei tena sana.
Bwana kuna mtu bwana, mwisho wa siku tumeona posti, akaposti bwana, mimi nitakuja nitapanda hata ndege, sijui vurugu kibao.
Na
Lakini mwisho wa siku tumeona akarudi kwenye kundi la mwanzo lilokuwepo. Bwana echi baba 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 vipi?
Hatuwezi kumuongelea. No comment kwa sababu sisi tukiwa tunamwongelea mtu tunampa kiki. No comment, hatumuongelee huyo mtu na ni kijana mtafutaji. Wengi wanataka kukutana na Diamond. Diamond hapokei watu ovyo. Diamond anatumia sana akili. Na ndio maana hata Mwijaku tumempa kazi ila hajawahi kukutana na Diamond wakaongea hivi. Hajawahi. Wala hana DM wala message wala simu ya Simba.
We.
Kwa hiyo unaweza ukawa uko Wasafi ila ukaishi bahati sana ukaishia kwa Watale. Bahati sana kwa Kubwa Fela. Bahati sana kwa Sallam SK. Bahati sana kwa Issa Azam. Kwa sababu ni tayari mifumo. Yani mifumo system. Mimi tayari ndiko huko kwenye system ya Wasafi. Kwa hiyo ukiishia kwangu ni sawa umeongea na Diamond. Kwa hiyo usiku ukaongepewa na mtu kwamba mimi Wasafi wameniita sio nini, muulize tuone DM basi hata Simba. Hata message ya Simba tuone bro. Simba ulimuonea wapi?
Lakini ni bosi Simba.
Sio zaidi ya bosi bro. Zaidi ya bosi kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anasaidia vijana, ana inspire vijana na ni mtu ambaye kwamba hana roho mbaya.
Bwana tumeona leo bwana Diamond kashuka na Zuchu, bwana mavazi meupe meupe mzee wangu. Kwanza mmeambiana roho Wasafi for real, Wasafi kindakindaki, leo mvae nguo nyeupe tupu.
Utaratibu na sheria, rangi ya Wasafi ndio hii. Na utaratibu na sheria, ukivaa rangi hii hata nafsi yako inakuwa safi. Hata anayekuona unakuwa msafi. Hata ukiwa unakimbizwa ni mwendo wa usafini tu.
Peace.
Yeah.
Bwana pia kuna vitu ambavyo watu wanajiuliza. Ni ndoa, ni sherehe, ni show ama ni kitu gani ambacho Diamond kama wewe ndugu yake kindakindaki wa ndani unaelewa?
Za ndani kabisa, za ndani kabisa.
Nipenyezee mzee.
Tuingie ndani.
Tupe sasa.
Ndani.
Za ndani kabisa. Sasa itakuwa sio vizuri mtu katoa tiketi ya milioni 2, milioni 5 afu uambiwe nje hapa. Kweli haipendezi.
Kikubwa kipi tutegemee? Unajua umeshandoa, unajua wewe tayari.
Surprise kibao. Ujio ni mkubwa sana. Zuchu kashakuwa mkubwa. Mimi sasa namuita Madam Zuchu.
Rasmi madam.
Madam Zuchu. Number 1 ladies Tanzania music. Ni mtu ambaye anajua ni anachokifanya. Sauti yake, vaa yake, kula yake, sehemu anayokaa, nyumba yake.
Bwana, umeona vijana kama hivyo wanamkubali sana Diamond. Wewe mwangalie kijana kajichora hivi Diamond Platnumz.
Bana.
Bwana, umeona vijana?
One love sana kwa sababu mimi ni balozi wa Diamond. Itakuwa sio mbaya. Tugawane riziki.
Kweli kabisa.
Itakuwa sio mbaya.
Kweli kabisa.
Kibunda. Unajua ukaja Kibunda daladala. Sio mbaya. Sisi Wasafi tayari tuna mfumo. Na mfumo wetu ni wa hela. Mfumo, utaratibu, sistimu. Kwa hiyo sasa huyu mwanetu ana love. Na mwanangu kufika mbali sana.
Namkubali sana Mondi kwa sababu anatoka mkoani kwetu.
One love sana.
Unaona, namkubali sana kwa sababu ni blaza, ni kwanza anatuwakilisha mkoa wetu. Yaani pasingekuwa yeye sasa hivi Kigoma, tusingekuwa hata na jina rafiki yangu.
Yaani bila yeye muziki wenyewe ungekuwa uko chini. Bila yeye asingetoa wasanii, bila yeye msingemjua mtu yoyote. Mtu yoyote msingemjua.
Tusingemjua mtu yoyote.
Angeamua kuwa busy na muziki wake. Nadhani hakuna cha Davido wala Wizkid. Lakini aliamua awe busy na wasanii, awasaidie wasanii. Aliamua atoe fedha, awekeze fedha, aweze kuwasaidia watu. Na ndio maana Diamond ukimfahamu unampenda zaidi ya unampenda kwa sababu ana love sana.
Ni mtu kwanza mwenye roho nzuri, anasaidia watu, vijana wenzake.
Shukrani bwana, sisi tukuache wewe kuingia ndio.
Nashukuru sana, nashukuru sana, lakini niwaambie tu za ndani kabisa. Njoni ndani.
Bwana, neno la mwisho, neno la mwisho fupi ya futamu.
Neno fupi alafu tamu ili uelewe utaratibu na sheria wa Simba, Platnumz, Chibu Dangote, Diamond, mwana Simba yake. Inabidi bana watu waheshimu sana, waheshimu sana brand. Diamond brand ametua mbali sana sana. Kwa hiyo kama umpendi Diamond basi muombe dua.
Kama umpendi Diamond?
Muombe dua.
Na wale wanaokuja kukebei na baadhi za siku klipu zao tunaziona bwana, kama maneno fulani ya kashfa hivi, kama walikuwa wanambipu.
Unaambiwa kama Mwenyezi Mungu amekupandisha ni kazi sana mtu kumshusha. Kuna baadhi ya kakundi kalikaa sehemu Diamond ashuke. Na ndio maana za ndani nakupa hizi show ya juzi aliyofanya, sawa, hakutegemea mambo ya sijui ya machawa sio ya nani, alipiga show mwenyewe na show ikawa kali.
Isa, watu wanakusema sana kuhusiana na
Oya, kata hiyo.
Kata.
Hivyo.
Bwana, mimi bado niko katika eneo hili la Mlimani City hapa Dar es Salaam. Wapo watu ambao nao wamefika katika eneo hili tuweze kuzungumza nao. Ng'ambo kule kidogo watu ni wengi sana. Wanazungumziaje tukio hili ambalo linaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.